It's all about marathon, si ndio? Simba amecheza michezo yake miwili ya awali, ameonyesha kiwango kikubwa sana, na timu ambazo amecheza nazo ni timu kubwa ambazo nazo zina nia kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Hakuna timu hata moja, hata Ken Gold iliyopanda lengo lake ni kushuka daraja. Kila timu unayoona kwenye NBC Premier League, vilabu 16 vimekuja kupambana ili kuchukua ubingwa. Hilo ndo lengo la kwanza. Hata Pamba iliyopanda juzi ya Mwanza imepanda ligi kuu, lakini lengo lake la kwanza ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo inapokuja kucheza na Simba Sports Club inakuja imejiandaa kama inakuja kupambana kweli kweli uwanjani kama mkubwa mwenzie. Kwa hiyo hakuna mizania kwamba kuna kibonde, hakuna kibonde. Na ndio maana mwaka jana sisi tumefungwa Tanzania Prison pale uwanja wa Jamhuri Morogoro. Si mizani ya kawaida unaweza kuzungumzia. Lakini Tanzania Prison atufunga bao 2 pale kupitia Samson Bangula. Kwa hiyo Simba kumfunga Tabora United bao 3 ni quality kubwa ambayo Simba nayo. Wewe ukopi Jinchazi au akishika mpira. Dibba Fernandez Mavambo, mtu kama Ali Awesu Ali, kiungo bora kabisa mzaa ambaye tunaye. Simba kumfunga Fountain Gate kuchukua gongo 4 na kuchukua alama 3 ni kwa sababu ya ubora ambao Simba nao, si kwa sababu Fountain Gate wadhaifu. Hapana. Simba amemfunga Tabora United bao 3. Tabora United amekuja kupata pointi 3 na bao 1 kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Namungo. Unasemaje jua hili?
2-1.
Ilikuwa 2-1. Sasa fikiria ule uwanja wa Namungo, sisi tumekwenda mwaka huu mechi za mwishoni mwishoni. Simba imekabidhiwa kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya kuondoka Benchika. Tumekwenda Ruanga pale Namungo na mimi nipo Dr. Mohamed Hamisi. Ilikuwa shida kupata matokeo, tumetoka sare. Sare tumetoka. Kwa nini kama Simba ni kubwa na Namungo ni kibonde ndani ya uwanja wao wa nyumbani Simba asingeshinda bao 7 dhidi ya Namungo? Lakini Simba alizuiliwa kupata matokeo ambayo maybe alimfanya hata hii nafasi ya tatu ambayo tunashika tumaliza kwenye msimu inawezekana imechangia kukosa alama za wapi? Za Namungo. Kwa hiyo Kagera, Tabora kufungwa na Simba, Fountain kufungwa na Simba si kwa sababu wao ni vibonde, hapana, ni quality ya club namba 6 barani Afrika kwa ubora kaka. Na unapokuja kwamba bingwa hajacheza leo sinacheza, basi aongoze ligi akishinda leo. Sio unaelewa vizuri? Hizo ni mentality za watu ambao wanapaswa kubadilishwa, watu ambao mpira bado hawajauelewa vizuri. Unajua kuna watu wengi wamevamia mpira, lazima wapewe elimu kama sisi. Hilo swala la kwanza. Kwa hiyo Simba anashinda kwa sababu ya ubora wake. Regardless huyo mtu unayohisi wewe ni bora yupo. Yanga angecheza na Simba angecheza, tungeangalia Yanga na alama ngapi, Simba na alama ngapi. Kwa ambaye angeongoza sije kwa story, kwa sababu yameongoza kwa ubora wake. Kwa leo ashinde mechi yake na inakuja ashinde, aipite Simba tuone. Sio nzuri. Kwa hiyo Yanga msitaki kuchukua Yanga ndio timu bora kiasi hicho. Ni ya kawaida sana. Nakwambia.
Kwa kutazama vitu gani kusema
Si muone imecheza kawaida, imecheza kuna mpira ambao amecheza Yanga timu zingine anacheza.
Yanga bingwa wa ngao?
Bingwa huwa mchongo, refa tunafanywa faulo, refa katikati anaweka huku. Ukuona Kevin Kijiri kapigwa ngumi kama vile tuko kwenye show za Mandonga, refa aliye anafanyia peta. Penalty mbili tumenyimwa. Unaona nzuri? Kwa hiyo binafsi kwamba sisi tulikuwa tunaweza ushindi ile mechi ni kwa sababu tu refa wa mchezo alikuwa sehemu ya nani? Ya wenzetu wale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba ameshinda kwa sababu ya ubora wake na yupo kwenye kilele kwa sababu ya ubora wake. Swali la pili, kikosi cha timu ya taifa. Kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa na Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa. Mimi nimekiona, lakini pia kuna vitu kidogo vimepungua. Ameita wachezaji wazuri sawa, lakini kuna eneo mchezaji kama Simon Msuva kamwacha, mchezaji kama Samatta Ali Mbwana kamwacha. Sijajua katumia vigezo gani kumwacha Samatta. Tunakwenda qualification ya AFCON ya mwaka 2025. Kikosi chako ambacho kinakwenda kuhakikisha nchi dhidi ya Ethiopia, timu ngumu, unamwacha Samatta kwenye eneo la ushambuliaji. Unamwacha Simon Happy Msuva kwenye eneo la ushambuliaji. Wachezaji ambao wana historia kubwa kwa mashindano haya. Miaka 5 iliyopita nyuma wametufaa pakubwa. AFCON ya mwaka 2029, 2019 Simon Happy Msuva goli lake nasikia ndio itupeleka kwenye AFCON. Lakini Samatta namna ambavyo amesaidia nchi, leo unamwacha. Wachezaji ambao wana experience kubwa, exposure, leo unawaacha. Unataka uende na wachezaji gani? Anyway, labda mpira umehamia kwa vijana sana. Kwani Samatta kazeeka? Kama kazeeka mbona Ulaya bado anacheza? Kacheza nchi 5 barani Ulaya. Unaelewa? Happy Gold Msuva akatoka Saudia akapata timu saizi ana timu na ipo kwenye form nzuri. Okay. Unakwenda Timu ya taifa una wachezaji wengi umewachukua vijana vijana ambao hawana experience. Kumbuka hawa mashindano ya kimataifa hasa hii AFCON qualifier inakutana na wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu ambao vinashiriki ya ubingwa Afrika, CAF Champions League na shirikisho. Wachezaji wengi ambao nimeona wamechukua hapa wengi vijana vijana walio wengi experience hiyo hawana. Lakini pia tumwambie Simba ambao akachukua wachezaji wachache, amechukua watatu tu. Wengine kule wamechukua 7 mpaka 8. Hatusemi wachezaji wabaya ni wazuri, lakini huko hajachukua, amechukua watatu tu. Si unaelewa vizuri? Unataka kuniambia mtafuna viatu Yusuf Kagoma hafai kuwa timu ya taifa? Awesu Ali hafai kuwa timu ya taifa? Ile brother ni kwa sasa hivi kiungo mshambuliaji playmaker mkubwa, Awesu Awesu kumwacha. Awesu Awesu ashindana na Faisali kwa sasa hivi. Angalia quality ameitoa pale juzi kuna mchezo wa NBC Premier League. Wote player. Nitamani angekuwepo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo pamoja na yeye inawezekana labda na maelekezo sijui. Inawezekana labda na maelekezo chagua huyu, chagua huyu. Lakini bado kuna idara ya ushambuliaji kutunyima kumuona Samatta, kutunyima ladha ya kumuona Kevin John pia hajaitwa. Sasa Kevin John unamwachaje ndugu yangu? Unakwenda AFCON na Kevin John unamwachaje? Tusubiri tufunike kombe mwanaharamu apite, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji ameita ni wazuri, lakini pamoja na wazuri walioita, lakini bado kuna watu wenye experience na mashindano haya maybe wakiwepo. Jiulize siku ile tunapocheza hapa na Morocco, Taifa Stars na Morocco, Sufian Amrabat, nyinyi waandishi wa habari mmuuliza swali, ni mchezaji gani anayemhofia timu ya taifa? Alisema nani? Alisema only Samatta is the only player I fear from. Samatta peke yake. Asema I know Samatta, nimekutana naye maeneo mengi. Basi sasa mchezaji wa design hiyo akiingia kwenye uwanja anakuwa na faida, anawezekana akawa hayuko bora kiasi hicho kwa sababu labda current form na vitu vingine, lakini wachezaji watatu mpaka wanne kumaki peke yake akawapa space ya nyinyi kuwa kupunguza watu watatu mpaka wanne wanamlaki mtu mmoja, nyinyi kwenu ni faida kwa transition, mnafanikiwa zaidi. Mohamed Morocco na watu wake wamemwacha, tushukuru na aombe Mungu tufanikiwe, tufanikiwe. Lakini kwa Tanzania ninavyowajua, tusipofanikiwa maneno yataanza. So unaona ndio maana alimwacha Samatta, ndio maana alimwacha Msuva. Kwa binafsi tuiombee timu ya taifa dua, tarehe 4 inacheza na timu na mpinzani mgumu. Kwa kikosi ambacho mwalimu amekiita ni kizuri, basi maelekezo mwalimu yafuate na waweze kufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Ya mwisho ambayo unauliza kuhusiana na kurejea kwa kosa la kurejea, kosa langu ambalo nilifanya. Kosa ambalo mimi walihukumu nalo klabu ya Simba ilikuwa ni kukiuka taratibu na katiba ya klabu ya Simba. Ndio kosa ambalo mimi nilihukumiwa nalo. Kwa kwamba kuna taratibu na misingi ambayo nilikwenda kinyume na mwongozo wa katiba ya klabu ya Simba ya mwaka 2018 inavyoongoza, ambayo ilifanywa marejeo au marekebisho mwaka 2024 mwezi wa kwanza tarehe 21. Hiyo tu ndio maana wakanisimamisha, sikufukuzwa, nilisimamishwa. Kwa hiyo ili nielekezwe, nikumbushwe. Kwa hiyo nikakumbushwa taratibu zimekaa kwenye line, sasa kodi zimefunguka, password zimekuja upya, jomba linaendelea mbele.
Yaani hizo kasoro nyingine ambazo mwanachama mwingine asije akakosea na yeye. Kama tu umekiuka katiba, bado kuna eneo umekuacha. Labda ungewasaidia wanachama wengine vijana wa klabu ya Simba wajue kwamba mimi nilifanya hichi na hichi, msije mkafanya.
Moja hapo ilikuwa ni kuhusiana na kuitisha mkutano wa wanachama wa klabu ya Simba nchi nzima. Hiyo ndio sababu ambao walitunao kwa katiba ambayo inaeleza kutakiwa kuwe kuna proper route ya kuitisha mkutano kama wanachama kwa ajili ya kwenda kuzungumza masuala au madhira yanayokabili klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuitisha mkutano wa nchi nzima wanachama. Kwa hiyo wakanikumbusha umevuka ibara ya 11 kipengele A na B kinakuhukumu. Unatakiwa ufanye replacement au ufanye, tunasema ufanye upeleke majina zaidi ya watu 1000, unapeleka kwa mkurugenzi wa wanachama, mkurugenzi wa wanachama anapeleka kwa nani? Kwa kamati ya maadili. Kamati ya maadili inapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wakilizia hilo, ndio wanawaandikia barua rasmi ya kuitisha mkutano huo ambao wanataka kuitisha. Ajenda zinatoka kwao, sio kwenu nyinyi. Unanielewa? Zile za kwenu zinakuwa ni by agenda. Unanielewa? Kwa sasa hilo, kwa sababu alikufanyika katika njia hiyo, nikawa nimekiuka, ndio maana wao wakanisimamisha. Unanielewa? Kwa walivyonisimamisha wakanikumbusha vifungu. Unanielewa bwana, vifungu hiki na hiki umeteleza bwana, ndio maana tumekusimamisha. Unasemaje? Unanielewa? Yes, kwa hayo yamekwisha. Sasa password zimekuja upya, sura yangu ni password, nafungua kila mlango na tupo tayari kupambania Simba. Kuna swali lingine tufunge?
Ushakujutia?
Eh?
Katika kipindi ambacho ulikuwa umefungiwa ulijutia labda?
Kujutia huwa kupo. Sasa mimi maisha yangu ni mpira. Nikilala na kula mpira, nikiota naota mpira, nikisinzia nasinzia mpira, nikitembea ni mpira. Sasa unanizuia kufanya shughuli ambazo nazipenda. Uone kama kuna gagaziko hapo. Lingine?
Yameisha.